Licha ya kazi kubwa tuliyoifanya ya kufikia asilimia 17.3 kutoka ile asilimia 38.1, bado Geita ni kati ya mikoa yenye maambukizi makubwa ya malaria nchini Tanzania. Na ugonjwa huu ni hatari zaidi kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5, akina mama wajawazito, wazee na wagonjwa wenye magonjwa sugu kutokana na kinga za mwili kuwa chini. Hivyo basi, juhudi za dhati ziendelee kuchukuliwa katika ngazi zote za utekelezaji, kuanzia ngazi ya kijiji, kata, tarafa, halmashauri hadi mkoa. Tusimamie usafi wa mazingira, kunyunyizia viwadudu katika madimbwi yenye mazalia ya mbu, matumizi sahihi ya vyandarua vilivyowekwa viuatilifu vya muda mrefu, lakini vile vile matumizi sahihi ya vipimo vya dawa za malaria. Tunakumbuka kwamba kuna kipindi wanasema kuna matangazo ambayo yalikuwa yanapita kwenye vyombo vya habari kwamba sio kila homa ni malaria.
Lakini pia katika matumizi ya huduma zetu za tiba ni kwamba tunajua kwamba wagonjwa wengi wanaoenda katika hospitali zetu wanaugua ugonjwa wa malaria, hasa katika mkoa wa Geita. Kwa hiyo rasilimali kubwa sana inatumika katika sekta ya afya katika kutibu ugonjwa wa malaria. Sasa tunajua kwamba kinga ni bora kuliko kuponya. Inaweza ikawa ni ghali wakati wa kuanza, lakini baadaye ikawa na manufaa makubwa sana baadaye. Ni kwa sababu hiyo sababu tunazidi kutumia muda wetu mwingi, rasilimali fedha, rasilimali watu na kutumia uwezo wetu kila tunapoweza katika kupambana na janga hili la malaria.
17.3. Na hiyo ni baada ya study iliyofanyika nyuma ya hapo ya mwaka 2015 tulikuwa na asilimia 38.1, ambapo ukiangalia kwa hiyo miaka miwili almost tumedrop more than 50% kwa kutoka asilimia 38.1 hadi 17.1. Na hii ni matokeo ya jitihada mbalimbali za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa malaria kama APHFTA, mnavyoona wadau wa APHFTA ambao tunashirikiana nao kwenye shughuli za uelimishaji jamii, kwenye shughuli za uelimishaji wa wafanyakazi katika vituo vya afya, kuelimisha jinsi gani ya kutumia mwongozo mipya ya malaria, jinsi gani ya kupima, na pia wanasaidia mbalimbali katika kama vile ukarabati wa baadhi ya maabara, kwa mfano hospitali ya mkoa wamekarabati. Kwa hiyo katika nyanja mbalimbali. Pia tuna wadau wengine wa TCDC ambao nao wanashiriki katika shughuli za uelimishaji jamii especially vijijini na wao wamekava mkoa mzima katika wilaya zote.
Kuna misimu ambayo tunakuwa na ongezeko la malaria katika mkoa wa Geita na misimu ambayo unapungua, lakini sasa hivi tunaona kwamba jamii wameweza kuelimishwa na wadau mbalimbali wameingilia. Kuna wale ambao wanaangalia katika kuangamiza malaria, mbu kama mbu, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanapata matibabu waliopata maambukizi. Basi tunaona kwamba hili linachangia kabisa kupunguza na matatizo ambayo tunapata pia upande wa jamii. Kulikuwa na jamii wakati mwingi walikuwa wanaona kwamba wanapoona dalili za malaria wanakuwa na homa, wengi wanakimbilia maduka ya dawa na kununua madawa bila kupimwa. Lakini hii changamoto pia tunashukuru kwamba imeweza kuonekana na sasa hivi watu wengi wanapimwa, asilimia kubwa wanapimwa.